Ukisikia kumekucha basi ujue kumekucha kweli. Jamani, kuna mapya yameibuka huku. Tunafahamishwa kwamba ESMA Platnumz pamoja na UCHEBE, wawili hawa ni wapenzi. Unaambiwa ni mtu na bebi wake, penzi limekolea kweli kweli. ESMA Platnumz, dada ya Diamond Platnumz na aliyekuwa mume wa Shilole Bwana UCHEBE, bondia mwenyewe, tunajuzwa kwa sasa ni wapenzi na yani sio siri tena, familia inajua. Kama ambavyo unawaona kule Zanzibar wameenda kwa ajili ya kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa Mama Dangote pale, si kwamba eti UCHEBE amejipeleka tu, tunaambiwa kwamba UCHEBE ni sehemu ya familia ile. Ni jambo ambalo limeibuka na mpaka watu wakabaki wanajiuliza kwamba kumbe ilikuwa sio story, kumbe UCHEBE alikuwa hatanii, kwa sababu tuliofanya interview na UCHEBE ulikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa anafuturu sana pale dukani kwa ESMA. Watu wakawa wanasema kwamba kuna nini kinaendelea pale dukani, UCHEBE kila siku anaenda kufuturu pale. Tulipomhoji akasema kwamba Mama Dangote alimkaribisha awe anafuturu pale kwa ajili ya kampani, afu ni mwanaume hana wa kumpikia chakula, kwa hiyo anafuturu pale nyumbani. Lakini mambo yakawa mengi, stories zikawa nyingi, ikasemekana kwamba oh, ana date na ESMA nini na nini, lakini watu wakasema hapana, ni ngumu sana mtu kama ESMA kwenda kudate na UCHEBE. Anajua UCHEBE alikopitia kwa Shilole, aliyotokea kumdunda mpaka kesi mahakamani, sijui nini, basi ikawa imeisha vile. Lakini sasa ndugu yetu TZ Shedrum amekuja kutujuza na kutufahamisha kwamba wawili hawa ni wapenzi kweli kweli, na anasema kwamba ESMA amekuwa akionekana mara kwa mara maeneo ya gereji ya UCHEBE, amekuwa akienda pale anamshusha, saa nyingine anamchukua kwenye gari yake, wanakuwa wanatoka. Mwanzoni watu wakawa nadhani tu kwamba ni ile ukaribu ambao umekuwepo kati yao, kwa sababu tumekuwa tukimwona UCHEBE akiwa karibu sana na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma. Hapa katikati ukaribu kama umepungua kidogo. Sasa watu wakawa wanachukulia kawaida, lakini kadri ambavyo ESMA akawa anaonekana pale kwenye gereji ya UCHEBE, anaenda na kurudi, anaenda na kurudi, ndo watu wakaanza kuchunguza na kugundua kwamba kumbe haendi tu sijui kutengeneza gari, sijui kuosha gari, labda kuna kifaa chake cha kwenye gari kimeharibika, anaenda kwa bibi wake. Sasa kicheko kimekuwa huko Instagram, watu wanajiuliza huyu ESMA ana akili gani jamani, na huyu UCHEBE vipi, mbona kama hawaendani hivi? Lakini mapenzi hayaangalii watu wanaendana kwa mwili, sijui status yao, sijui pesa, kinachoangaliwa ni upendo ulipo. Wamependana. Sasa hata kama UCHEBE hana pesa, sijui ESMA ana pesa kumzidi UCHEBE, hiyo haiwezi kutazamwa kwa sababu alikuwepo Msizu alikuwa na pesa kumzidi ESMA, penzi lao halikudumu hata miezi 6. Akawepo Petimani ambaye alikuwa anazidiwa pesa na ESMA, wamekaa mpaka wamepata mtoto, hatimaye wakaja kuachana. Umeona? Kwa hiyo mapenzi hayaangalii kuna pesa wala kuna nini, lakini kilichopo sasa hivi unaambiwa penzi limekolea nazi, mambo ni mazito kweli kweli. Da, kiukweli kuna vitu ambavyo ukiviona ukivisikia unabaki kama unajiuliza imewezekanaje, nani ambaye alimwanza mwenzie, ilikuwaje? Au ule upweke wa ESMA ndio sababu ambayo imepelekea akaweza kuingia katika mahusiano na UCHEBE. Lakini ni jambo ambalo limekosa majibu. Tukimpata tutamuhoji ni kitu gani, au ndo upendo tu uliweza kukaribia hapo karibu wakaamua kupendana. UCHEBE amekuwa akionekana sana mara nyingi katika duka la ESMA na amekuwa akihojiwa, anasema kwamba ni anamfuataga tu Mama Dangote. Na kumbuka ulikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulienda pale kufanya interview tukazungumza nao. Baada ya kuzungumza nao tukabidi tumuulize UCHEBE kwa sababu hana sehemu nyingine ya kufuturu, kila siku tunamuona pale, kuna nini ambacho kinampeleka? Na story katika mitandao zikasemekana kwamba anamfuata ESMA. UCHEBE alisema kwamba ESMA ni mwanamke na yuko single kwa muda huo, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na akasema kama familia wamemwambia wanaweza wakampa mtoto wao wa kike ambaye ni ESMA, na kama itawezekana basi ataweza kumuoa. Lakini tulipombana kumhoji akasema hapana, mimi nilikuwa natania, ESMA ni dada yangu na mheshimu kama dada yangu, na ESMA ni mwanamke ambaye anataka wanaume wenye pesa, wanaume wenye magari, wana mapesa mengi. Mimi mtu kama mimi wa gereji atanipeleka wapi? Sitoweza kumtosheleza. Basi story kama vile imeishia pale. Tulipotaka kumhoji ESMA kame amerukaruka, hakutaka kuongea na waandishi wa habari. Lakini stories zikawepo kwamba ESMA amerejeana na mzazi mwenzie Petiti. Lakini tukawa tunaona mbona Petiti ule ukaribu umekata, mwisho wa siku inaonekana kumbe Petiti hakuweza kurejeana na ESMA. Ndipo ambapo habari imekuwa kubwa kwamba ESMA kwa sasa ana date na UCHEBE. Da! Mambo ni mazito. Kwa sasa wote wako kule Zanzibar, ambapo Mama Dangote aliweza kukodi private jet kwa ajili ya kwenda kule Zanzibar kufurahia kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Kama ambavyo unafahamu, huwa anaongeza mwaka kila inapofika tarehe 7 mwezi wa 7. Kule walienda kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa Mama Dangote. Kwa hiyo UCHEBE pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao waliongozana na Mama Dangote. Tumemwona Juma Lokole, Uncle Shamte na watu wengine wa familia. Watu wakawa wanajiuliza UCHEBE anaenda kama nani? Yaani hata kama basi ndo na ukaribu, Juma Lokole tunajua ni rafiki, UCHEBE ni nani? Anakuwa anajipeleka peleka. Na zikawa zinaonekana video UCHEBE anamtania ESMA, anasema ESMA ana tumbo kubwa. ESMA akamwambia mimi nimeshajifungua, ni lazima niwe na tumbo kubwa kwa sababu tayari nimeshapitisha watoto wawili, sijui nini, vitu kama hivyo. Watu wakasema kwamba UCHEBE anazuga tu pale, anazungumza na mpenzi wake. Mpenzi wake tena kivipi? Ndipo ambapo tukaja tukaletewa habari na ndugu yetu Tizi Shedrum kwamba hivi amfahamu kwamba kinachoendelea UCHEBE na ESMA ni wapenzi. Swali likawa linakuja kwamba Mama Dangote atajisikiaje kumuona UCHEBE yuko pale na date na mtoto wake? Anajisikiaje kumuona Mkwilima yuko pale na yeye yuko na mume wake Uncle Shamte mbele ya UCHEBE, inakuwaje? Lakini sasa hichi sio kitu kigeni, kwa sababu hata alivyokuwa na Msizwa tulikuwa tunaona Uncle Shamte na Msizwa kwa kama marafiki. Mama Dangote na Uncle Shamte, ESMA na Msizwa wanatoka, wanavaa vipensi, wanaenda klabu, wanaenda wapi, ile Msizwa Lounge sijui wanaenda wapi. Ikawa ni kawaida sana na mama ameshazoea kukaa na wakulima zake hivyo. Achilia mbali Msizwa huyu wa juzi, mtu kama Petiti wakati wanapostiana, wanakomentiana. Siku hizi tunaona tu ndo ameacha mapenzi kwa sababu aliachana mtoto wake na mapenzi yameisha, ndio maana siku hizi amposti sana na ni Petimani wa kuacha. Lakini Mama Dangote kwake ni kitu cha kawaida, alikuwa anatoka na Peti, wanasafiri, wanaenda Morogoro, sijui wanaenda wapi, na hata hapati shida. Ije kuwa UCHEBE huyu mtoto mdogo ambaye watu wanasema ni kama vile analelewa. Ndo story ambazo zipo katika mitandao. Baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba UCHEBE anapenda kitonga. Kwa Shishi alikuwa analelewa, yaliyomtokea tuliyaona, mara wanadundana, anadhalilishwa hadharani, sijui nini. Haya, hatimaye kaenda tena kwa ESMA. Wote ni wanawake ambao watafutaji, wanajituma, wanatafuta fedha, lakini UCHEBE amekuwa akionekana kwamba ni kama vile analelewa. Lakini tukumbuke kwamba UCHEBE ana gereji yake ambayo alifunguliwaga na Shilole, anatafuta pesa pale anapata. Sasa sijui kwa nini watu huwa wanaichukulia kwamba ni mtu fulani ambaye analelewa na anapenda kitonga, kwa sababu story nyingi zinasema hivyo kwamba mtu mwenyewe huyo yuko hapo anapenda kitonga, analelewa, anapenda vya bure, sijui nini. Ni story nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrendi na watu wanamsema UCHEBE kwa namna hiyo. Lakini sasa eti jamani, ESMA na UCHEBE ni wapenzi. Ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi kwa sababu watu hawakutarajia. Hata iliposikika mwanzoni katika mitandao ilikuwa ni kama maneno tu, watu wanachukulia kama stories za mitandaoni nini, lakini tunafahamishwa kwamba ni kweli kuna ukweli hapo katikati. New couple in town, ESMA pamoja na UCHEBE. Tuambie kwa upande wako unaichukuliaje couple hii? Una lipi la kuwashauri ili atakapofika hapa asitoke tena kwa UCHEBE akaenda kwa mwanamume mwingine akafunge ndoa nyingine ya nne, wawe mke na mume na wazae watoto. Sisi tunawatakia kila laheri. Kinachoangaliwa ni upendo tu, hivyo vingine ni mbwembwe. Vitu vinatokea katika maisha, watu wanatofautiana na nini, lakini kama pana upendo basi ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwaombea heri. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.